Ni wa aina gani? Alikuwepo Lomalisa Mutambala, alikuwa akifanya vizuri, alikuwa kama waziri fulani wa maji, lakini naona Boka anakuja na kuweza kuziba space vizuri zaidi.
Kwa Boka mimi naona kilichoongezeka kwake ambacho kimemtofautisha na Lomalisa. Of course Lomalisa alikuwa na uwezo wa kwenda mbele kushambulia, anapiga cross nzuri, wakati mwingine alikuwa anazikosea. The same kwa Boka, sio wakati wote akipiga cross zinaenda kuwa nzuri, kuna wakati zinakataa. Lakini kitu cha ziada nilichokiona kwa Boka ambacho kina utofauti na Joyce Lomalisa, Boka anajua muda gani wa kuwa inverted, muda gani wa kuwa overlap. Yaani Boka kuna wakati anajivunja, anaingia ndani kusupport midfield kidogo, tena wala haingii mpaka katikati ya uwanja. Anachokifanya yeye ni kutengeneza tu uwezekano wa kuwepo kwa nafasi kati ya winga wa flank moja na winga nyingine. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi nimemwona alichokiongeza kwake yeye ni kwenda kuisupport midfield ya Young Africans. Nyakati ambazo timu imebana kwenye touchline huko kwenye flank, yana uwezo wa kuamua kuwa inverted akatengeneza nafasi, na umuhimu wa yeye akiwa ame invert, maana yake anatengeneza gap kubwa kwa winga wake la kutumia dhidi ya yeye na mlinzi wa timu pinzani, kuliko akienda wote wamedouble. Kuna nyakati mnashindwa ku overload, mnajikuta mmetengeneza traffic kubwa kwenye eneo dogo, mnashindwa kunufaika nalo. Kwa hiyo anachokifanya Boka, kuna wakati anaweza akaingia zake ndani akasupport midfield, kuna muda ndo anakuja kwenye flank na stretch wapinzani. Na kwangu mimi nafikiri hichi kitu kimemfanya Gamondi apate option nyingine, na ndio maana jana alipomtoa Dube, alipoingia Mzize na alipokuja kuingia Chama, timu ikarudi kucheza kama kwenye traditional 4-4-2, na wakati wanashambulia ulikuwa unamuona kwa mfano kwenye counter attack ilikuwa na wachezaji wawili tu wa Yanga walitosha kwenda kutengeneza goli. Yaani kwa kauli ya Miguel Gamondi, ndio maana nilikwambia Yanga ni kama mbwa mwitu.
Gamondi.
Unajua mbwa mwitu ukiwafungia kwenye banda, yani ukawafungia mbwa mwitu alafu nje ukaliweka kundi la mbuzi, ule uharibifu wanaofanya wale mbwa mwitu kwa wale mbuzi kwa kwenda kuwatafuna, ndo kama Yanga namna ambavyo wanacheza. Yani muda wote unaiona timu yao ina njaa, na ukiwaangalia Young Africans kwa staili yao ya kucheza, mimi nakwambieni kama timu hazitokuwa zinacheza kwa heshima dhidi ya Young Africans, timu nyingi zitakuwa zinaokota mpira kwenye nyavu, kwa sababu kiuhalisia Young Africans sehemu ambayo mimi naiona kwao imezidi kuwa na ufanisi ni kuongezeka kwa Prince Dube, na mwalimu amepata option, kwa hiyo anabadilisha mpaka staili ya kucheza kwenye mechi moja. Nitakupeni mfano. Jana wakati kaanza na Prince Dube, ndo alikuwa mshambuliaji pekee pale mbele anacheza, na Prince Dube anasupport team play ya Yanga kwa sababu yeye mwenyewe ni mshambuliaji anayenyumbulika. Yaani timu inavyocheza ikifika mbele, sio kwamba ina mtu ambaye anasimama tu kama mpira, ni mtu ambaye hasimami kama mpapai. Kwa hiyo muda wote naye ana move kuishake defense line ya timu pinzani. Anatengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake, lakini naye mwenyewe alijitengenezea nafasi, na ndio maana aliweza kupewa pasi ya mwisho akafunga. Kwa hiyo kinachotokea Young Africans wakati wanashambulia, kama umeenda kuwakabia golini kwao, wakiuvuka tu mstari wako wa kwanza wa pressing, wakija katikati, wachezaji wao wanamiliki mpira kwa ukomo, yani kuna limited touches. Mchezaji hutakiwi kumiliki mpira kama hakuna namna ya kukulazimisha wewe, basi unatakiwa uachie pasi haraka. Na ndio maana hata mliona setup ya goli walofungwa Simba, movement ya mpira ilikuwa so fast. Yani timu ikiwa imemiliki mpira iko mbele inaenda kushambulia Young Africans, wanataka kwenda kwa kasi. Kwa hiyo wanachokifanya, kama hakuna ulazima wa kukokota mpira, basi wanatakiwa uachie pasi haraka haraka ili uweze kuziona hizo weakness ambazo ziko kwa wenzako, timu pinzani uweze kutengeneza nafasi. Young Africans namna pekee ambayo unaweza ukacheza ukawaadhibu ni kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu mpaka leo hata makocha bora duniani kina Guardiola, counter attacks bado imekuwa ni mtihani mzito kuizuia. Kama mtu anayekushambulia atacheza vizuri. Na ndio maana hata Azam FC jana goli walofunga lilitokana na shambulizi la kushtukiza, na hii ni kwa nature ya Yanga anavyocheza. Wewe using'ang'anie kushindana naye kumiliki mpira. Miguel Gamondi timu yake ukicheza nayo una uwezo wa kuidhuru kwa counter attack, lakini sio kwa kucheza hivi kwenye open play Young Africans wakatengeneza nafasi, kwa sababu wanajua namna ya kujiorganize timu ikipoteza mpira. Kwa sababu sasa hivi kitu cha ziada kocha alichokifanya, Young Africans ikipoteza mpira timu yao hairudi nyuma. Once timu imerudi nyuma tu, Young Africans unawafunga. Na hata jana Aziz Ki aliponyang'anywa mpira, kosa walilofanya Yanga ni kuanza wachezaji kurudi nyuma, wakajisahau ku counter press, kurudisha mpira kwenye maya yao, jambo lilofanya Azam FC waka progress kwenye counter attack. Kwa hiyo Young Africans mimi nafikiri Kama unacheza nao, option sahihi ya wewe kucheza nao, wape Young Africans mpira wakae nao, ila ukishindana nao kwenye
Anamtumia Max kuwaadhibu wapinzani, namna ambayo wapinzani bado hawajaiona pengine, ama wameiona, kuna namna wanashindwa kuifanyia maamuzi, ama nini ambacho kinaendelea.
Yeah, it's very true na very obvious. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna kitu ambacho kwamba mchezaji unapokuwa unacheza kwenye eneo fulani, wewe unajua kabisa kwamba mimi nitakuwa na mark mchezaji huyu. Kwa hiyo hata na nyakati ambazo unakuwa ukikaba, yani tayari akili yako inakuwa imeisha jitwist kwamba kuna mchezaji fulani ambaye inabidi niishi naye eneo hili mmoja kwa zote.
Eneo hili ya.
That's why kuna nyakati ambazo wings wanakuwa na ile swap positions kwamba huyu anakwenda huku, anakwenda huku, kujaribu kutomrahisishia mlinzi kwamba namna gani ambavyo ana defend, lakini hivyo hata walinzi wanaweza wakabadilika kwamba huyu namna ambavyo anamdefend imekuwa shughuli. Sasa kwa Max shughuli inakuja wapi? Ni kwamba ni mchezaji ambaye ana rotate nafasi kubwa ya kiwanja, ina maana ni kati ya mchezaji ambaye ana burn calories nyingi ukilinganisha na wachezaji wengine na anatembea kilomita nyingi ukilinganisha na wachezaji wengine, kwa maana ya kwamba una uwezo, sio kwamba ana swap, yani kwamba wewe njoo huku, wewe njoo huku, hapana. Yeye mwenyewe ana uwezo wa kwenda kushoto, ana uwezo wa kwenda kulia, ana uwezo wa kurudi nyuma kusaidia timu kukaba, lakini vivyo hivyo ana uwezo wa kwenda kuisaidia timu wakati inashambulia, kwa ana endurance ya juu. Hiyo sasa inawafanya wapinzani kushindwa sasa kummark kwa namna moja ama nyingine. Angalia mchezo dhidi ya Simba alishindwa kuwa marked. Yeye mwenyewe ndiye alitoa ile pasi ya kuanzia kabla wakati anaenda kwa Pacome, na huyo ndiye akatengeneza move ya kuingia kwenye eneo zuri kuweza kufunga. Tazama mchezo dhidi ya Azam, yes hakuweza kufunga, lakini namna ambavyo alikuwa na rotate aliwafanya viungo wa Azam wasiwe na uhuru wa kuweza kucheza. Kwa mfano Bitegeko hakuweza kuweza kumark kwa uzuri ule ili aweze kumzuia asiwe na uhuru. Kwa mfano ni ukweli ambao hauwezi kupingika kwamba Khalid Aucho hakuwa kwenye ile klasi yake kwenye mchezo huu wa jana, hakuwa kwenye ile level ambayo tumemzoea kumuona. Kuna pasi nyingi ambazo zilikuwa zinapotea, lakini kuna pasi ambazo alikuwa hata anapiga nje moja kwa moja, hata naye kuna muda alikuwa frustrated. Lakini why ile haikuonekana makosa yake ambayo alikuwa anayafanya? Kwa sababu ya Maxi Mpia Nzengeli. Alikuwa na uwezo wa kurotate kwenda kuichukua ile mipira na kuweza kuisaidia timu kwanza kufanya mashambulizi. Same applies, alikuwa anaweza kuisaidia timu kuweza kuja kudefend. Kwa hiyo ana kitu cha ziada, ana endurance hali ya juu sana, mapafu yake sio ya kubeza. Cardiac respiratory endurance yake ni ya kiwango cha tofauti kabisa ambayo inamwezesha yeye kufanya vile vizuri ambavyo tunamuona. Kwa hiyo Gamondi amekuwa ni mchezaji ambaye anamtumia. Utaona Pacome anakuwa subbed off, utaona Stephane Aziz Ki anakuwa subbed off, utaona hata viungo ambao unaweza kuwategemea wanakuwa subbed off, lakini yeye bado anasalia kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa vitu vingi ndani ya kiwanja, na ni kweli amekuwa ni changamoto kwa timu nyingi pinzani, na ni mchezaji mgumu kuweza kumfanyia man to man marking. Yule ni namna tu ambavyo unaweza kuintercept mipira yake au kocha kuamua kutumia mchezaji naye ambaye atarotate naye, atamove naye, lakini hiyo inaweza ikawa ni disadvantage. Kwa sababu gani? Nyote ni wachezaji 11 na mnapokuwa mmecustomize, kwa maana kwamba mnapoanza kufanya zile movements za kwenda kushambulia, kama kuna mchezaji ambaye umempa task hiyo, Max ni mtu ambaye anarotate, akirotate naye kuna sehemu ambayo ataiacha iko free half space ambayo inaweza ikatumiwa na Young Africans wakaweza kukuadhibu. Kwa hiyo kidogo ime